Kwa hiyo timu hii sio tu ya Tanzania, hii timu ni ya dunia nzima, timu ni ya bara la Afrika, timu ni ya Ulaya, timu ni ya Amerika, hii Young Africans. Na kwa sasa kwa sababu tunajitanua mapana kabisa kwenye ulimwengu wa kidigitali, kwa rais tuliye naye Engineer Hersi, kwa tajiri tuliye naye Ghalib Said Mohamed baba, na huyu Profesa Nabi ambaye ni Sir Alex Ferguson wa Tanzania, Yanga inaenda kuwa timu ya dunia. Kama unavyoona Real Madrid na Manchester United iko kila kona ya duniani, ina mashabiki wake. Young Africans tutakuwa na kila mashabiki katika pande za dunia. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili la kulizingatia kabisa kubwa kuliko lote, Young Africans na Monastir, sisi tumejiandaa kuwa machampion wa kombe hili. Na tumejiandaa kwa maana ya kwamba timu yetu ni bora kuanzia kwenye performance, kwenye ushambuliaji. Saizi washambuliaji wa Yanga ukimweka Kennedy Musonda na Fiston Mayele, hakuna timu yoyote ambayo inaweza kuwafikia washambuliaji hao wawili. Hao wa kwanza. Lakini jambo la pili, tizama eneo la midfield la Yanga kwa utajiri tulionao. Tunamkosa Khalid Aucho, tutamkosa Djigui Diarra, lakini Khalid Aucho kumkosa kwake tuna Yannick Bangala, tuna Mudathir Yahya basi, tunaye pale Shua Boy, tuna Aziz Ki, tuna watu wengi, kuna huyu ambaye ni midfield wetu Zawadi Mauya. Bado tuna utajiri wa kiungo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutawala mpira katikati. Unajua hatua ya robo finali ni knockout stage, back to back game, unacheza nyumbani na ugenini. Wewe unaweza kucheza ugenini kama mtu mdhaifu umfunge huko huko kwao. Tunapataje uzoefu huo? Yaani mechi ndio tunaenda kujitoa kwa
Waje watukabidhi hela, lakini tetesi kapewa milioni 30, mama amekuwa mkali kwa sababu ya milioni 30. Usishikwe na tamaa kama we ni mtu wa dini na hela ya huku na huku. Umepewa milioni, mtu kaja anaomba mtoto wako anakupa milioni 30, unawakataa waajili wake, unaenda kwa watu wengine. Kwa kweli mimi nimemwona yule mama na tamaa.
Kwani mama kuna posho zilitoka ndani ya pazia?
Anasikia kuna watu wamepelekea milioni 30.
Ah, mama wewe.
Walai na hapa nimesikia watu wamepelekea milioni. Kwani kuna siri duniani? Siri duniani hamna. Milioni 30 ndo anamwambia mwanae asiende, lakini hajui kama anampoteza yule mtoto. Yule mtoto anamharibia kwanza kipaji. Kwa timu kubwa kama hizi anamharibia kipaji mtoto asicheze vizuri.
Juzi Faisali alicheza pale kati. Wewe ulikuwa unamwangaliaje performance yake? Yeye alivyokuwa Yanga na pale alivyocheza Taifa Stars.
Mimi sikwenda uwanjani kwa sababu ilikuwa usiku. Niliangalia kwenye TV.
Kwenye TV hapo.
Lakini nilivyomuona mtoto alikuwa hana pumzi. Pumzi hakuwa nazo. Sio Faisal yule namjua mimi kucheza anavyocheza Yanga na hizo na hii timu. Ndio aende mbele.
Kwa nini unasema hivi? Na maana akiondoka sasa hivi hata
Akiondoka wapo akina Banuzi wale, oh tunaenda Azam, naenda Azam. Kacheza mwaka mmoja huyo hapo. Analima mpunga Kilosa. Tuache pamoja nayo. Shishimbi ona naenda Simba anataka akawa anatembea na mkataba huku na huku. Yuko wapi Shishimbi? Kwani Shishimbi yuko Tanzania? Sasa hivi nyinyi mnamsikia?
Hatumsikii.
Kwa nini hamumsikii?
Lana au?
Hii Yanga bwana. Hii Yanga ni kitu chengine. Yanga hii, Yanga usifanyie visa.
Kwa hiyo ina maana kwamba watu wakitoka uwaga hamwapi baraka wanavyoondoka hama inakuwa.
Usiondoke, una sisi tunakuhitaji. Na usiondoke, sisi tunakudai. Usituongopee mimi naumwa alafu sehemu nyingine. Ngoma alikuwa anasema naumwa hachezi mpira. Anaumwa anakaa pembeni. Kaenda kule kacheza. Kacheza mwaka wake mmoja Azam. Huyo hapa anajiposti saa nyingine, haja kuona posti zake.
Tunamuona.
Anajiposti saa nyingine yuko na nguo za Yanga, sasa hivi analima vitunguu, nasikia ana shamba la vitunguu kwao.
Kwani Mama Manji, kwani naye Chirwa nyinyi mlikuwa mjampa baraka?
Chirwa kama alikuwa kaondoka lakini alirudi yule. Nakumbuka alirudi alipotoka nje huko, alirudi kabla wakati anacheza nje, akarudi akataka arudi hapa. Lakini akatokea Chirwa hana tatizo na viongozi.
Kwa baraka mlimpa.
Chirwa hana tatizo Chirwa. Chirwa hana tatizo, Chirwa alirudi na kuja, na kipindi kile Chirwa amekaa wakati Yanga inatembeza vibakuli. Tunaenda kucheza na Gor Mahia Kenya, yeye mkataba wake ndio imebaki sijui nani, imebaki sijui miezi miwili. Akasema ngoja nikatafute timu. Hatukwenda naye Nairobi. Akaenda kutafuta timu, karudi, akarudi tena akasema nimepata timu. Waliokuwepo kipindi kile walimruhusu. Na ndivyo inavyotakiwa kwa sababu alikuwa mbakisha muda mchache.
Ina maana hata Ibrahimu Ajibu alivyoondoka pale Yanga, ina maana zile mpaka sasa hivi anahangaika ni laana za Yanga.
Sasa Ajibu namjua wewe alikuwepo zamani kule ndio sasa hivi alivyo. Wewe naomba nikuulize, Ajibu alivyokuwepo Yanga na alivyokuwepo Simba mara ya kwanza ndo Ajibu yule?
Hizo ni laana ama?
Nakuuliza, mzimu wa hapa mbaya.
Hapa kuna nini?
Aya.
Kuna nini hapa?
Na kitu hapa. Akitakiwi dhuluma.
Mama tuambie kitu gani iko?
Dhuluma, dhuluma, dhuluma. Dhuluma utakutafuna.
Mama Manji.
Dhuluma. Dhuluma mbaya sana. Ajibu na mjua wewe, ajibu yule ndo huyu. Wewe unamjua ajibu ndo huyu.
Migomba huyo.
Yupo sasa ajibu migomba sasa hivi jibu anasikika.
Yupo Singida Big Star.
Kama alivyokuwa anasikia ajibu alikuwa hata yani kwenye TV wanamsema, kwenye magazeti wanamsema, sasa hivi ndo huyo. Sasa pesa alikuwa nini mama yake ampeleke huko? Kwa nini ampeleke huko mtoto? Mtoto mzuri yule, anacheza vizuri. Mtoto ambaye ni mchezaji mzuri, anataka kumharibia kipaji chake. Yule mama kwa kweli ananiumiza sana mimi.
Una nini la kumwambia mama we kama mama?
Mimi yule mama mwambie mwanae rudi kamalize mkataba wako. Nataka mwanangu uwe na maendeleo. Nataka mtoto akatishe maendeleo yake aliyompa Mwenyezi Mungu.
Si anaangalia
Maslahi gani? Si aongee na viongozi wake? Aongee na viongozi wake, mbona anakubali kuongea? Arudi GSM akakutane na Garibu, waongee hicho kitu amalize, amalize mkataba wake, aondoke wakati amemaliza yuko free. Kuliko hicho anachokifanya sasa hivi anamuumiza yule mtoto.
Labda waliongea ila wakashindwa kuwafikiana.
Anamu mama kwa kweli yule mama utafikia kama mama wa kambo bwana.
Chukua maamuzi magumu.
Mimi naona si ni mama wa kambo, mama yake wa kumzaa kabisa. Hapana, anamharibia yule mtoto. Anamharibia, ndio maana nasikia amechukua si milioni 30 si nini. Yaani anaweka hela sana utu mbele kuliko maslahi ya mtoto. Anamharibia